Yaani kikubwa shoga zangu ni nini nilichoitia hapa kuhusu hiyo ndoa ya kichongeo. Tunafanya vipi kuidhibiti ili isifanyike?
Ongea na wewe kwanza, mtizame kwanza.
Ehe! Netra ndo habari ya mjini. Mkorogo huu.
Tutapata baby wangu. Najua
Huyu mwana akunda mbwai, akunda mbemende, ogosi akunda mbwai, akunda mbemende.
Kunda. Ekunda.
Mke wangu, ukimwangalia huyu sio mwanafunzi. Mtoto wetu asije akafungwa miaka 30. Wewe unajua kabisa sheria za nchi zinakataza mwanafunzi asioe wala asiolewe akiwa shuleni. Hoja umemaliza shule.
Tukiambiwa hasa machawa watoke hapa mjini, nyinyi na sisi, nani ambaye anastahili kutoka kuitwa chawa?
Hii, bape hii.
Shughuli yote ninaifanya mimi.
Nyama kama zote bibi. Leo mwendo wa hivi bibi upo. Hamna kulala bibi, watoto wa mjini sisi. Hatupitwi na vijola soja.
Sasa kumbe wewe hujasikia hayo maneno nilokuambia? Au masikio yako kidogo yako tofauti tofauti?
Netra ndo habari ya mjini. Mkorogo una huu.
Nimekubali. Sawa, nimekubali.
Mayo, mayo.
Mzigo ndo huu hapa. Mzigo pambe. Au unasemaje? Na mpaka saizi zako zipo. Alafu hata kina bei basi.
Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi?
Tusiwe na akili si mataila.
Bei poa kabisa. Na vya nini vyako vipo. Yaani umeona hivi?
Pumbavu mkubwa wewe.
Bila huyu nyinyi jamani watu wafupi.
Wewe una matatizo gani wewe?
Mayo nene mwana wakabula nene na abula kelelo. Mayo nene. He. Ui.
Wewe usipandishie morali hapa sawa?
He.
Usipandishie morali.
Mayo.
Huyu dada yukoje huyu?
Mayo.
Wewe una matatizo gani wewe?
Yaani mkaletea sare ya adui yangu. Hivi una akili kweli wewe? Una akili? Mayo.
Adui yako amekufanya nini?
Amekukosea nini mpaka useme adui yako amekukosea nini?
Ngoja kina mbeki kina nani nani nani. Yaani
Ala.
Nikauzie wapi? Soko lake liko wapi? Mombasa.
Aha. Mimi nakula kete zote za mbele hadi za nyuma. Baki na kitu hapa.
Mimi kwa kuwa bwana wewe bwana, wewe ni mtu wa Mombasa na kuwekea yao mishaka.
Ala.
Mambo mabaya ni
Unaanza sasa kujishtukia.
Hapana, Nyinyi watu wa Mombasa nyinyi huku kuna ulaki na ulaki.
Unajitetea. Ala.
Si bwana kwanza nikuelekeze naanza hapa na kuweka hivi.
Ala.
Wewe mzaliwa wapi?
Yaani kwanza unaniibia hapa hapa.
Twende bwana.
Ngoja kwanza tulie. Hapa naichukua hapa kete. Haya, wewe cheza.
Weka hapa sasa.
Wapi hapa?
Hapo chukua hii.
Mimi kule Ukunda. Unajua Ukunda? Ukunda kule nilikuwa najulikanika kwa kucheza bao. Mimi mpaka wakanitunga jina maarufu Bwana Kitaulo. Mbona unacheza mbele tu peke yake?
Na nyuma kunaliwa.
Ala. Kwa hiyo umenizidi maarifa?
Ndio maana yake. Huo ndio mchezo wa bao.
Ila bwana mjumbe, Mimi nataka nikwambie jambo moja.
Naam.
Maana nitasahau, maana hili bao hili tunapoelekea bara tunaweza kusahau mambo ya msingi.
Naam.
Mimi Jumamosi hii ya wiki hii na jambo langu nyumbani pale naozesha.
Kwa maana hiyo sasa unataka kuniambia kwa sababu wewe ni mtu wa maadili. Kwa hiyo mtu ambaye yule anayekuja kuoa maadili yake umeyaona yako mazuri?
Kusema kweli wametokea vijana kumposa, lakini huyu mmoja ndo nimemkubalia. Inshallah Jumamosi hii naona ndo nitamwozesha.
Umemkubalia kwa misingi
Kwa misingi kwamba barua ilivyokuja na binti mwenyewe ameweka ridhaa. Ushanielewa?
Ningetaka kukuuliza mambo mawili.
Naam.
Kwa sababu wewe ni mtu wa naunao.
Aha.
Umeona?
Naam.
Mimi nafikiri wewe bwana, kwa hiyo hapo umefeli, lakini tu tutakuwa kwa binti yetu amepata mume aolewe ni sahihi, lakini kwa mambo unayozungumzia wewe hayako sahihi.
Naam.
Mimi nimelikubali, ninakuja.
Basi inshallah Jumamosi saa 7 Ala, Shekhe, unauliza sisi watu wa Zawia pale patakuwa na madufu.
Kutakuwa na nini?
Shanelewa? Naweka madufu pale. Sherehe itakuwa vizuri kabisa.
Dufu sasa hivi sawa sawa na tarumbeta tu. Dufu ilikuwa zamani, sasa hivi dufu bwana sawa sawa na tarumbeta.
Najua unapenda haiwezi kubandika kucha makeup sogezi, nivumilie mambo yatakuwa freshi, mie mwenyewe so kama sipendi. Sawa, nimekubali, nimekubali,
Haya bibi, nyie kimewasibu nini?
Hivi naomba niwaulize swali.
Kumbe dada vipi? Hata haya hamna. Kada hata shulimo kata vijola. Sura zimewapalama kama askari wa motoni. Jamani, imekuwaje?
Kimekusibu nini? Si ulisema ukate sare ya dadangu wewe? Kimekusibu nini kukata hiyo sare? Mimi mwenyewe bibi naziweza, mimi mwenyewe naziweza. Upo, upo, upo.
Jamani, niwaambie mashoga zangu, hizi sare zina wenyewe. Una sura za kuvalia vijola bibi, lakini sio wewe. Huna haja ya kuvalia vijola bibi. Upo?
Wacha.
Halo halo, mimi nalo. Jamani,
Tulikutana na hizo
Jamani.
Waangalie kwanza vile mbavu yao.
Sikilizeni shoga zangu niwaambie. Bibi hauna sura kuvalia swali.
Tena.
Sura imekupalama utafika mbinguni umechoka shoga yangu.
Ala! Yaani bado kabisa hivi vijana vya rangi watu weupe.
Jamani.
Nyi weusi yani kama misukule. Ngoja tu niwaambieni hivi.
Shoga yangu. Huyu nani mlembake kaa mlinzi wa uchawi shoga yangu.
Shoga yangu ona nini hiki?
Huyu naye asinajulikana nyuma mbele huyu.
Nini?
Hajulikani.
Tukome.
Halo.
Wakome kwa lipi?
Tukome kwa lipi shoga yangu?
Hey! Halo halo bibi.
Waone kwanza. Yaani wapi bado, yani bado kabisa, bado, yani bado kabisa. Bado nakwambia.
Na mimi nalo halo halo.
Nilikuwa
Halo halo bibi. Upo.
Kwendeni. Wale vipi wale?
Kama wamevurugwa
Waone walivyokuwa weusi.
Mlivyokuwa kama Marekani.
Amtutishi! Amtutishi!
Najua unapenda haiwezi kubandika kucha makeup sogezi, nivumilie mambo yatakuwa freshi, mie mwenyewe so kama sipendi. Sawa, nimekubali, nimekubali, sawa, nimekubali, nimekubali, mbona nimekubali.
Kaka. Saa ngapi saizi? Saa ngapi saizi? Walisema wanakuja kwa saa 7 mpaka saizi saa 1 hii.
Nakwambia wale mimi sikujua kama wauni kiasi hiki. Eh?
Wameniadhiri kweli kweli, wamenivua nguo zote mbele za watu.
Lakini kaka, nilikuambia wale sio wawaji, wale wauni. Ukutaka kunisikiliza. Sasa angalia wewe saizi una safari. Haya, unaenda kupanda hilo jahazi saa ngapi? Hiyo safari utaenda lini sasa?
Mimi nikwambie tu, wale mimi nasemaje, wakifika leo hapa nitawaonyesha kwamba mimi ni nani, mzee kama Kitauro. Hawanielewi wale. Haiwezekani umati kama huu uliojaa hapa wanaamini mimi mtu mzima na mambo nayofanya hapa ndani ya jamii wameniadhiri. Mimi nitasemwa ndani ya hiyo mji kwa sababu ya wale wapumbavu. Mimi nasema hivi, wale labda wasije katika ardhi hii.
Haya, ikitokea wasipokuja kabisa tunafanyaje?
Shanielewa? Mimi ndio nakwambia, labda nimewapigia simu anasema wapo jirani wanakuja. Wakifika hapa ndo nitawaonyesha.
Basi tukae tuwasubiri kwanza. Tuwasubiri, wakishafika tutajua tunafanya nini, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mwenyewe sielewi, akili yangu ishavurugika. Kwa hiyo tukae tusubiri.
Mimi nimevurugwa. Yaani hapa nimevurugwa kweli kweli.
Tulia kwanza. Wewe tulia kwanza. Wakishafika ndo tutajua tunafanya nini. Tuwaozeshe mke wao waende, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Sawa kaka?
Sawa.
Haya.
Sawa, wewe.
Jamani, jamani, Kichongeo anataka kuniharibia shughuli ya dada yangu. Mpaka saizi hajafika. Alisema saa 7, sawa tukamuelewa. Saa 10, sawa tukamuelewa. Mpaka saizi saa 1 hajafika jamani.
Shoga yangu kweli anataka kutudhalilisha. Wanataka wale askari wa motoni waje hapa kutuambia nini? Waanze kutuona tena si wabaya. Shoga yangu hata sijui hapa nafanyaje shoga yangu.
Kwanza alituambia anakuja hapa kuoa saa 7. Mpaka saizi hii saa ngapi jamani? Hii saa 1 sasa mbona anataka kututia aibu kwa askari wa motoni jamani?
Ameniangusha sana. Yaani mimi nilikuwa namtegemea sana. Yaani nimemtegemea, nikamtegemea.
Wale waskari wa motoni ndio midao kufika hii shoga yangu. Aibu itakayotukuta hapa sielewi. Tuombe Mungu tu inshallah afike hapa shoga yangu.
Kwa kweli jamani.
Kwanza nilivyokuwa namkubali shemeji yangu Kichongeo, leo sio kufanya mambo kama haya.
Mimi nimevurugwa hatari.
Au nyinyi mnaonaje?
Hata si wenyewe tulimwamini, sio kufanya mambo kama haya shoga yangu. Lakini aibu kwetu sie.
Sema sawa, mimi nitajua cha kufanya, nitajua nampata wapi Kichongeo. Mimi mateka yake yote nayajua. Haiwezekani kabisa. Nyewe tupo pamoja, twendeni.
Poa shoga yangu.
Ala, mimi mmenifanyia mmenivua nguo hadharani. Mimi nilikuwa najua ndoa saa 7, hii saa ngapi? Nilikuwa nakwenda Ramu. Boti imeniacha, jahazi limeniacha, nitaondoka na nini? Mimi nasema kwa leo mmeonyesha ufedhuri kiasi hichi. Hii adhabu mtailipa. Kwanza bwana harusi kwa.
Bado umuone huyo?
Huyu bwana harusi?
Huyo.
Ah! Sasa kitu gani kilichowafanya nyinyi mkachelewa?
Ni uzembe tu, sisi ni wazembe.
Sheikh, huyu saa 7.
Oya, oya, wauni. Oya.
Oya, vipi tena? Ala, nyinyi mnasemaje?
Oya.
Mimi mwenyewe muuni.
Oya mwanangu Galu.
Ala.
Oya tulia. Oya tulia wewe mzee, acha mapepe.
Mnasema nini?
Oya tulia.
Babaishi.
Vipi? Vipi mbona kama hivyo tulia?
Vipi kama nyinyi? Vipi kwani?
Oya mwanangu, oya sikiliza wewe.
Nini?
Sikiliza mzee.
Ala.
Oya Ngalu unamuelewa huyu?
Mimi ndo kitaulo, najulikana alukani.
Muelewa. Sasa tulia nikusomee kesi sasa. Oya mwanangu sikiliza. Huyu hapa mchumba huyu. Umeelewa?
Bwana harusi huyu mchumba vipi huyu?
Oya tulia mwanangu.
Nimetulia mimi, nimetulia mimi, nimetulia mimi.
Oya oya usilete pigo kama hizo hapo. Oya Ngalu wewe. Oya mwanangu kwata. Kwata. Kwata.
Ah.
Hizo. Oya mwanangu huyu tunamsomea sheria, umesikia? Alafu kimaliza tunamtafuta chura yake tunatembea naye. Au sio mwanangu?
Hizo.
Oya tulia. Tulia.
Oya.
Oya tulia basi.
Ala. Kumbe uniwezio.
Oya mwanangu sikia. Sikia Ngalu mwanangu. Namuona huyu dogo huyu.
Ala, shi.
Namuona huyu miayusho anataka kuwa silisili au sio?
Sheria.
Anatuficha sisi au sio? Anatuficha wauni. Oya anaficha wauni sisi. Oya. Wewe dogo. Mwanangu hiki kipisi cha laini mwanangu. Hiki tunaishi naye.
Ah. Sikilizeni, ngoja ni ahoi kwanza ma.
Oya tulia wewe.
Inga kamsameheni kwani wewe bana.
Mwanga hawanipi mwanga mimi.
Mwana ni kanda.
Mwanga pata mwanga nini mwanga. Oh, tulia.
Kaka msameheni mwenzetu mwenye
Tulia. Tulia mwanangu moshe. Oya, do, oya. Mwanangu huyo.
Muosheni huyo, muosheni huyo.
Oya, si ulioga wewe mwanangu ulileta Zako unajifanya misondo kama hii hapo, unaelewa? Sasa mwanangu, tulia nikuoneshe misondo.
Nipe simu yangu, simu yangu.
Janja Mwanga. Oa, mimi wewe najifunga kadeka afu naishi na wewe.
Wananiua, wananiua, wananikanda.
Chumba. Oa mwanangu gari.
Wananiua.
Muona mchumba?
Wananikanda.
Au unasemaje? Baria, kana. Wewe ishi nao kwanza. Oa babu harusi uko wapi?
Wananikanda.
Tulia. Babu harusi uko wapi?
Wananiua.
Hebu tulia basi. Oa. Babu harusi uko wapi?
Wananikanda.
Oa.
Wananiua.
Ngoja kwanza. Babu harusi wewe. Oa mwanangu.
Wananiua jamani.
Piga kama sawa.
Wananikanda. Wananiua.
Oya. Faza. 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 Ah, hujafa. I say Faza. Hujafa. Hujafa. Faza. Pole sana.
Wananikanda.
Oa kiweke hapa.
Wananiua jamani.
Oa.
Wananikanda.
Oa. Oa, tulia.
Wananiua.
Wale mimi nasema hivi, wale kumbe washenzi kiasi hiki, wale wapumbavu hawajui.
Nilikwambia kaka, nilikwambia wewe wauni. Sikiliza sasa, huu sio muda wa kumlaumu Faza. Zaidi tunatakiwa tumsaidie kwa sababu yuko katika hali mbaya huyo. Basi Faza.
Mimi nasema hivi, wale hawanijui kama mimi bedui, unajua mimi bedui.
Sawa sawa.
Sasa nasema hivi, nishaamua wale hawapati mke, bora nimuozeshe kijana wewe mstaarabu. Mimi nasema hivi, twende ndani mkaoe.
Alhamdulillah. Au si?
Mshanielewa kwa uzuri? Mimi mke nakupa wewe ruksa mkeo, umeelewa? Nimetoa idhini. Twende.
Shukrani sana.
Umejamba feri, umestua samaki. Umenipata eh?
Wananiua.
Umenipata eh? Unataka kuoa kimya kimya au sio mwanangu? Unampata mchumba huyu?
Wananikanda.
Mimi simuelewi kabisa.
Wananiua. Wananikanda.
Oa.
Wananiua.
Hebu tulia basi kwanza, tulia.
Oa, tulia.
Nimetula mfeto. Ujani kama lako.
Unajua nini? Huyu ale vumbi kwanza.
Tula.
Oa mwanangu kwanza.
Hapo yenyewe kwanza pusopo, tulia kwanza.
Vumbi kwanza. Tulia mwanangu.
Ni wewe leo.
Tulia mwanangu, leo utajuta. Oa, oa mwanangu. Oa, tulia kwanza. Hebu muangalie kwanza. Oa, umependeza? Aya, simama. Simama juu. Simama juu. Aya, tulia.
Chapu basi kwa simama.
Kata.
Tula foto. Tula, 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 tula.
Kata. Oa, tulia.
Tulia basi.
Kata.
Tulia basi wewe mchumba.
Kata, kata.
Kata. Kata.
Twende paka chini, paka chini.
Kata kati.
Ona kataje hivyo mwanangu, kata basi.
Kata basi. Oa, chapu basi tulia.
Oa. Paka chini.
Wananiua jamani.
Oa, tulia.
Tulia basi.
Wananikanda.
Oa, sikiliza nikupangilie misondo.
Wananiua.
Oa, tulia mwanangu.
Tulia.
Tulia. Unasikia? Siku nyingine mwanangu usije ukafanya sherehe kimya kimya. Unakoa nini? Tulia. Oa, sikia. Mwanangu Kalo. Huyu hapa sasa amestua wauni.
Wewe amezingua unajua.
Alafu anataka kuleta misondo sio? Sasa wewe sikiza, leo nakusomea kesi mwanangu, ngalu shika mguu mmoja, wewe twende kazi.
Wananiua jamani.
Tulia wewe.
Wananikanda.
Oa. Oa.
Wananiua.
Oa, tulia mwanangu.
Hebu tulia.
Oa, shika huko mwanangu. Tulia.
Nimetua.
Oa mwanangu sikia. Ninakusomea ke?
Kesi.
Nakusomea nini?
Kesi.
Nakusomea nini?
Kesi.
Nakusomea nini?
Ai.
Oa, rudia, unakusomea nini?
Tulia basi wewe.
Kesi. Jamani. Unaniua.
Ah, tulia.
Sikia. Yaani wenyewe bado, yaani hapa yenyewe bado kabisa yani.
Shakwambia sio wengine mavi kitaa chote wanatujua.
Basi
Si wahuni konko kitambo, tumeanza uhuni 90. Usituletee ubongo movie wako, unasikia? Unasikia?
nisikia. Kinyesi vipi hamuna kinyesi?
Tulia wewe, kinyesi kimefanyaje?
Oa. Oa mwanangu.
Oa.
Ah, mwanangu.
Hebu simama kwanza, mimi sielewi, mimi simama.
Mimi naona kama mwanangu tuondoke hata na ili kanzu, unajua anaweza karudi kuoa huyu, aeleweki mwanangu. Mvue hili.
Mwanangu kisoda ananifanya hivi mwanao.
Oa, tula.
Tulia basi babu.
Tula.
Ngalu.
Tula.
Tula babu, vipi? Tuliza mtoli babu.
Wote marasi.
Oa, tula.
Nani rasi?
Nani last mwanangu, tulia hapa chumba tu wewe. Oa.
Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza.
Ishi hapa. Watu wenzetu nga. Ishi nawe mwanangu, twende tutauza mbele.
Watu tunamwachaje kinyonge?
Watu wenzetu mwanangu.
Hii kichongeo mimi nimekosa jiko. Jamani Hamida hivi hivi nimkose Hamida. Tulia, tulia, nitaenda kwa babu yangu mimi lazima wale nikawaloge.
Mimi si kudhalilika. Mimi si kudhalilika mimi hapa mimi. Kichongeo, kichongeo, kichongeo. Nani tena? Ha! Milinda. Nateseka.
Pole mpenzi wangu, pole.
Mimi naumia Kilinda.
Pole mpenzi wangu, mimi ni saizi yako.
Ni kweli.
Umekubali leo, si ndio?
Nimesadiki.
Umeamini, umeamini.
Nimesadiki ya wahenga.
Ukanipa mimoyo
Wamenikanda.
Na pole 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 pole.
Wamenikanda kina Ngalu.
Samaki chikavu na tapatapa,
Nakuahidi nitaenda Shinyanga na kwenda kuwaloga wale wote wataenda Gamboshi. Mimi ndo Msukuma original bakonivona nakubakomisha nakotogilwe nyato humula nakotogilwe nakotogilwe.
Nakutogile, nakutogile. Kutogile mama watoto.
Humula.
Nivumilie, mambo yatakuwa freshi, mie mwenyewe so kama sipendi. Sawa, nimekubali,
Nahisi kapo, nahisi kapo hii hapa. Wenda wangu Milinda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil islam liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia zada rehma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina mengi kwa sababu mimi ndiye msimamizi ambaye ingekuwa halali mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli kumwozesha Bwana Kichongeo, lakini nimesikitishwa na kitendo ambacho sikuwahi kufikiria wala kukidhania kwa Bwana Kichongeo. Huu ni msiba tena mkubwa. Leo hii nimefatwa kwa heshima na taadhima kama shekhe. Jambo hili lilipita kwa uzuri, lakini bwana yule jinsi alivyokawa, mimi binafsi hata kama Bwana Kitaulo angeridhia binti yake aolewe na Kichongeo, mimi nisingeozesha. Haijalishi nimechukua hela au sikuchukua hela, kwa sababu taadhima hana, heshima hana, nidhamu hana. Hivyo basi vijana wa kileo wamekuwa wapumbavu kiasi kikubwa sana, wamekuwa wahuni kupitiliza, hawana nidhamu, sio mfano wa kuigwa. Tumeona katika shughuli yetu ya leo mambo ya ajabu, wamekuja watu wahuni kwa sababu yeye pia muhuni. Kiukweli ni aibu. Tubadilike vijana wenzangu. Leo vijana wamekuwa wa kike wanajiita chura, kuna watu wajiita chura wao, lakini wa kiume kuna ambao wao wanajiita majina fulani, 26 kipaji, si nini, wajua wenyewe, mimi sijui hilo, lakini ni mtihani. Leo mtoto wa Kiislamu mwanaume alikuwa rijali amekamilika, suruali anaweka chini ya makalio yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni mtihani mkubwa sana, huu ni mtihani. Hivyo basi naomba tubadilike, tunapotea, tunapotea. Huu ni msiba. Ikiwa kijana ulikuwa rijali unaweka suruali yako chini ya makalio, jibu lake nini? Unataka nini wewe? Kijana akiwa anaweka suruali yake chini ya makalio, basi bila shaka anataka kunini? Simalizii hivyo, situkani, naelimisha. Ukasirike usikasirike, ukweli nasema. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimechukia binafsi. Mzee Kitaulo nisamea, niwe radhi katika hili, lakini tubadilikeni. Hii nasaha ndogo natoa ili tuwe ni funzo kwa watu wengine. Hadha, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbona nimekubali,
Nimekubali.